Kubwa aliyoitenda kutuinulia mtoto wetu kuwa kiongozi wa juu wa dayosisi yetu. Kabisa kabisa tulikuwa tunajiandaa, niseme tunajiandaa, umetuwahi. Nilipoona mpango mkuu wa jimbo ananiambia, nikasema mama yangu, kwa sababu tulikuwa tunajiandaa tumuite mtoto wetu, tuje tumshukuru Mungu, lakini tumshike mkono na tutete machache. Sasa muda umekuwa sio rafiki hapa katikati, mambo yako mengi, na wewe pia tulikuwa tunachungulia ratiba zako, sio rafiki sana. Lakini niseme tu kwamba hilo lipo, kupitia mkuu wetu wa jimbo tutaliweka sawa, alafu tutaona ili tuwe na muda mzuri wa kusema na wewe, lakini kumshukuru Mungu Baba. Lakini uko hapa leo, tupende pia kukushukuru kwa kutupa ratiba ya kipaumbele. Najua kuweka kipaumbele ilikuwa kwa sababu ni nyumbani, vinginevyo ungekuwa umeanza huko huko, lakini bado moyo na wewe ulikuwa unafikiria ungeanzia Yerusalemu. Kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi hii, tunakupa pole na mambo mengi yanayopita katika kipindi hiki ambacho umepokea mzigo huu mzito, lakini kwaya yetu imesema ujumbe, anza pamoja na Yesu, utayaweza yote katika huyo. Wote walioweza wameweza na Yesu. Tunakuombea sana sana sana. Karibu sana mama yetu katika kazi hii nzito pia ya kumtunza na kumsaidia baba yetu askofu. Mungu awabariki kwenye nyumba yenu. Kama usharika tunawatakia heri na baraka za Mungu nyingi katika kufanya kazi. Tunaomba sana, kuna kitu tunatamani mioyoni mwetu kwamba tuone dayosisi yetu inapata mabadiliko kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibu sana, tunakushukuru pia kwa kutupa mchungaji atakayekuja kuungana nasi hivi punde. Asante kwa mpango mzuri. Mkuu wa jimbo, nikushukuru kwa kumpokea na kupokea ratiba na kututaarifu. Tumepokea kwa shukrani na furaha sana. Sasa nikukaribishe uweze kusema na kuwakaribisha wageni wetu. Asante sana.